Mfumo wa dunia ndio uko hivyo.
Mfumo wa dunia.
Mfumo wa dunia kuna joto na baridi. Sasa mazingira yetu sisi yana joto. Wastani leo kama Dar es Salaam pana asili ya joto. Kwa hiyo mimi muwasho huu umeanza muda mrefu sana.
Miaka mingapi? Shika vizuri, tupa kwenye dustbin.
Yaani inafika hata kama miaka 8 hivi. Kwa sababu siku moja tunatoka Mozambiki,
Halo. Marhaba. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi.
nilifika Tandahimba, niliingia farmasia moja hivi. Wakaniambia ni wewe inabidi usile mayai, usile chips. Yaani kama utakula mayai, basi mayai yako usichanganye na viazi.
Yaani mayai na viazi viwe vitu viwili tofauti.
Lakini ninapotumia dawa zako ule mwasho ule unakuwepo, lakini sio kama zamani.
Zamani ulikuwaje, sasa hivi ukoje?
Zamani nilikuwa najiwasha sana. Yaani mimi nikichojua fana yangu ni kujikuna tu. Nikivaa nguo hivi hapa, naweza nikatembea kutwa mzima. Nikichojua tu naanza kujiwasha. Na kutoka toka mistari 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 inatoka, baadaye mistari inapotea. Kifua kinauma sio sana. Yaani kwa mbali tu.
Kwa mbali tu.
Kwa mbali. Si ile kusema naweza kushindwa kufanya kazi.
Kingine ni kipi?
Kingine ambacho kinanisumbua. Ni kingine sikioni.
Kingine ukiona.
Sikioni. Yaani mimi mwasho hivi vijipu vijipu ambavyo vinanitoka tokea kifua kwa mbali. Sasa kuna kitu kingine ambacho kinanitokeza. Na ila mwanzo kabisa kabla sijaanza kutumia dawa nilikuwa nahisi kama asili ya uchovu uchovu hivi. Lakini ile siku hizi hali ya uchovu kidogo inakuwa inapotea potea.
Asili ya mwasho inapotea.
Kwani mwasho ndio kitu gani? Mwasho nini kinasababisha binadamu kujiwasha?
Umetuma shilingi ngapi? Tuma na meseji sehemu ulipo. Mchafuko wa damu.
Mchafuko wa damu.
Lakini kubwa inategemea na sumu na vyakula. Wakati mwingine na magonjwa ya kuambukiza, yasiyoambukiza, au sumu ni nyingi mwilini, figo na kadhalika. Tegemea.
Sasa ina maana ili mtu uondokana na changamoto hii za mwasho, Hatua gani? Kuchukua hatua gani ili kuondokana na mwasho?
Utumie dawa tu hivyo hivyo unavyotumia basi. Hii bado